Ni Juni 13, 2019. Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike amesema mchezo wa leo dhidi ya Misri ni fursa ya kujitathmini katika maeneo muhimu ambayo wanapaswa kuyaboresha kabla ya kuanza kwa fainali za AFCON za msimu huu. Taifa Stars ipo Borg El Arab hivi sasa tayari kuwavaa Misri katika mchezo wa kirafiki utakaoanza majira ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Amunike ameongeza kuwa mchezo huu ni mzani wa kuona mwelekeo wake, wakati mlinda mlango namba 1 wa timu hiyo Aishi Salum Manula amesema kucheza na Misri ni kipimo tosha kujiandaa dhidi ya Senegal na Algeria.
A very good side, a lot of history when it comes to football in Africa.
Ni kikosi kizuri chenye historia pana inapokuja kwenye soka la Afrika.
But for us, it's just a game that we give us the possibility to assess ourselves as a team.
Kwetu sisi mchezo huu unatupa fursa ya kujitathmini kama timu, kwa kuwa bado tunajiandaa na AFCON ambayo itaanza Juni 21.
Since we are still preparing for the AFCON, and the AFCON kicks off on 21st of this month.
Hivyo itakuwa nafasi nzuri kwetu kujiona tupo wapi baada ya miaka 39 bila kucheza mashindano haya.
So it will be a very good privilege for us to assess ourselves after 39 years.
Na hata ukiangalia kwenye kundi letu kuna vigogo wawili. Kwa hiyo nadhani Misri ni kipimo tosha kuelekea michezo yetu inayokuja. Na pia leo nadhani itakuwa ni sehemu mojawapo pia ya kuonyesha kile ambacho tumejifunza na kwenda kuapply yale yote ambayo mwalimu anataka kwenda kuyafanya. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kirafiki, ni mechi ya kutaka kupata matokeo, lakini kubwa zaidi bila kusahau ni mechi ambayo itatufanya sisi tuende kuonyesha kile ambacho kitakacho mashindano haya. Kwa hiyo kikubwa kwetu kwanza na lengo letu kubwa ni kuonyesha jinsi gani tunaweza tukacheza vizuri zaidi.
Nikukumbushe tu kwamba mchezo huo kati ya Misri na Tanzania utakuja moja kwa moja kupitia Azam Sports 2 na Azam Sports HD kuanzia majira ya saa 4 kamili, lakini uchambuzi wake utaanza punde tu mara baada ya mshike mshike kumalizika. Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamewataka Watanzania kuiunga mkono Taifa Stars ili iweze kufanya vizuri kwenye michuano ya Kombe la Mataifa Afrika. Wabunge hao wamesema watasafiri kuelekea Misri kwenda kuiunga mkono timu hiyo.
Niwahamasishe tu wananchi wote wa bara na wa visiwani kwamba twende tukaishangilie timu yetu. Na mimi ni miongoni mwa wabunge ambao tutaondoka kwenye kundi la pili kwenda baada ya kupiga kura za siku ya bajeti, tunaenda Misri ili tukaishangilie timu yetu kwa hamasa kubwa. Na kwa sababu leo wana mechi ya majaribio, niombee timu yetu kwamba ianze vizuri leo kwenye mechi ya majaribio, ili mechi ya kwanza na Senegal basi watoe kipigo ambacho watasafisha njia.
Watanzania tuko nao, tumewakubali na tunaamini ndio nguvu yetu. Basi tunajua kabisa kwamba watarudi na ushindi. Na vile vile nipende kuwatia moyo kwa sababu katika masuala kama hayo yanayoenda kwenye ushindani kuna yote mawili, kushindwa au kushinda. Lakini sisi tunasema kwanza kile kitendo cha wao kwenda kutuwakilisha huko kwetu ni nguvu tayari.
Sisi jukumu letu libaki moja, kuomba dua. Wa misikitini twende misikitini, wa makanisani waende makanisani, na hata wale ambao wanaabudu katika mila za jadi pia tufanye hivyo, ili angalau sasa kuwapa nguvu vijana wetu na kupitia dua waweze kufanya vizuri.
Serikali iendelee kutoa mkono wake kuhakikisha kwamba timu yetu inafanikiwa vizuri zaidi kwa kutoa ile vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya mashindano haya. Na imani hata kuzinduliwa kwa jezi mpya ambayo imezinduliwa jana ni kielelezo muhimu kwamba Watanzania imepata uchocheo kwamba katika uwanja wa kimataifa sisi tunaanza kuonekana, na jitihada za pekee kwamba timu yetu na imani kabisa kwamba tutafika mbali.
Mashabiki wa soka mkoani Mara wamesema wana imani na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kwamba itafanya vizuri endapo wachezaji hao watajituma, huku wakielewa kuwa Watanzania wana kiu kubwa ya kuiona timu hiyo inafanya vizuri.
Ukiangalia mechi ya leo ya kirafiki kati ya Misri na Taifa Stars ni mechi ambayo tunasema wana test mitambo. Misri wako level nyingine na sisi tupo level nyingine. Kwa ni mechi ya kujifunza na kuangalia makosa ambayo tunakwenda kuyafanya ili kuyafanyia kazi na kuweza kutengeneza kitu ambacho tutaweza kukifanya kwenye AFCON. Lakini isiwe mechi ya kuangalia makosa na ya kukatisha tamaa watu. Tuwape moyo wachezaji wetu, lakini wakati wa wachezaji wa Afrika mfano kama Samatta Mafanikio aliyopata Ulaya na vitu alivyovifanya Ulaya ni wakati wa kuvifanya katika timu ya taifa. Tunamtegemea, ni kapteni wetu, ana uwezo mkubwa.
Ninaamini ya kwamba mashindano hayo ndio yatakayotuonyesha dira kwamba sasa hivi Tanzania kiasi fulani tumevuka kwenye kichwa cha mwendawazimu, tumeelekea kwenye ufanisi mkubwa wa mambo ya mpira. Na hali kadhalika katika mechi ya leo baina yetu na Wamisri, ninaamini ya kwamba timu yetu, wachezaji wetu watajitoa mhanga kuweza kutuonesha kwamba ni nini lengo lao, na ili kusudi tuweze kufanikisha jambo hilo, tunawaomba sana wajitoe mhanga kwa lengo kubwa kwamba watafute maisha, si ya leo, watazame kesho.
Kwa mkoani Mara ni mpaka mkoani Tanga ambapo wachezaji wa zamani wa mkoa wa Tanga wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa leo wa kujipima nguvu kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Misri, mchezo utakaochezwa saa 4 usiku huu.
Fikiri itakuwa ni nzuri tu. Watanzania tukae tuangalie, lakini itakuwa ni mtihani kwa mwalimu Amunike kuweza kuangalia timu yake ikoje, kwa sababu pamoja na lakini ni combine ambayo naye hajaiona ikicheza kwa wakati huu. Kwa hiyo yeye anakwenda kuangalia, na malengo hasa ya mchezo huu wa leo ni kuangalia ninaweza kuhimili kishindo.
Ni mechi ambayo ni nzuri kwa majaribio kwa sababu hata ki FIFA ranks sisi tuko chini, wale wako juu. Ni timu nzuri, kwa hiyo ni kipimo kizuri cha kuweza kujitambua wapi tunaweza, wapi hatuwezi, kabla mchezo, kabla mashindano tukaweza kujirekebisha. So kwa hiyo halina tatizo, hili ni nafasi nzuri. Hatutizami matokeo, tunaenda kutizama nini tulichojitayarisha.
Mimi ni miongoni katika wachezaji waliokuwa katika AFCON ya mwaka 80 tulipokuwa kule Nigeria katika finals zilizokuwa katika timu 8 bora. Mwalimu tunamwachia kazi yake kwa sababu yeye ameona wale ndio wachezaji ambao wanastahili, kwa sababu huwezi kujua mwalimu ana mambo mengi anatazama, kuna nidhamu ndani yake, kuna bidii ya mazoezi, vitu vyote vile vijumlishe. Sasa yeye ndo anakuwa final say, anakuwa na final say. Kwa hiyo yeye amechagua wachezaji 23, wachezaji wa 23 tuwakubali, isipokuwa tu waende kule wakafanya bidii ili waweze kufanya vizuri.
Kutoka mkoani Tanga na sasa moja kwa moja tunaelekea Tabora tukawasikilize na wenyewe huko wanasemaje kuhusiana na Taifa Stars.
Mwalimu ndio anajua weakness ya mchezaji. Mwalimu, na ndio maana tuliamua kumchukua mwalimu kutoka nje. Tulimchukua kwa sababu yeye anaelewa. Sasa tukiwa wakosoaji wengi, nayo pia inavunja morali kwa mwalimu. Tunacheza kweli na watu walishalichukua sana ili kombe. Na ukitizama Misri ya kawaida, kumbuka hata DRC Kongo ishawahi kuchukua kombe pale pale Misri, ikaenda nazo DRC kafunga hao Misri. Sasa sio ajabu useme kwamba Misri ni timu ya ajabu sana. Tunachofia kwa sababu sisi hatuna wachezaji wa kulipwa. Tungekuwa na wachezaji wa kulipwa, hili swala la kuzungumzia kwamba Misri ni nzuri, na sisi tungekuwa na taja wa kwetu. Tungekuwa na taja kina Samatta tuko kwa watatu wanne pale, ungeona kwamba pangekuwa na uboreshaji mzuri, ungefurahi. Lakini swala la kusema kwamba Misri tunajipima leo ni swala zuri.
Mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club wamesema wanahakikisha wanafanya usajili wa wachezaji wanayoweza kuivusha Simba kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo waliishia msimu uliopita. Taarifa zaidi na Masud Lihenye.
Taarifa hiyo ya Simba imetokana na kikao cha bodi ya wakurugenzi kilichofanyika hapo jana na kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya klabu.
Lengo letu ni kwamba tusajili wachezaji ambao wanaweza kututoa hatua ya robo fainali tukaenda mbali zaidi. Ndio maana hili swala tumelipa kipaumbele, tunalifanyia utafiti na linafanyiwa kazi pengine nje ya kamati. Wachezaji ni wengi wanapigania kutaka kucheza Simba, lakini kulingana na mahitaji ya timu, kulingana na utaalamu ambao unawafanyika siku hizi, kuna vitu vingi vya kuweza kuanalyze wachezaji, basi yote haya itafanyika na shughuli itakuwa kila siku.
Katika hatua nyingine, Magori amesema wanategemea kupokea wataalam kutoka China watakaotengeneza uwanja wa mazoezi utakaokamilika mwezi wa 8 au wa 9 mwaka huu.
This is June, you may take it labda end of August au beginning of September utakuwa natural pitch. Lakini hili anayokisha level tu lile nani, anakuja mtaalamu 2 weeks anaweka iko tayari. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba vyote kwa pamoja tuzungumzie kwenye August, September, Tutakuwa na training center ambayo inaweza katumika.
Magori ametoa ufafanuzi juu ya sakata la hati ya jengo la Simba ambayo inashikiliwa na mzee wa zamani wa baraza la wadhamini Hamisi Kilomoni.
Mzee wetu sio tena mdhamini wa klabu ya Simba. Alikuwa ni mdhamini wa klabu ya Simba, lakini sasa sio mdhamini wa klabu ya Simba. Mkitaka kaulizeni Rita kule. Simba imefanya utaratibu mwingine wa kupata hati. Hakuna, huwezi kuzuia. Unajua haiwezekani wewe mdhamini, sio kwamba wewe una mali. Mdhamini maana yake Kiingereza ni trustee. Unashika kwa niaba ya watu wenye mali. Wenye mali wamekuamini wewe uwe mdhamini wao, ushike mali. Sasa kwanza ukimsikia mtu anasema hii ni mali yangu, kwanza ujue kwamba ana matatizo.
Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Taarifa hiyo ya Simba inatupa fursa ya kwenda break. Tutarejea. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na sasa twenzetu mkoani Mtwara ambapo wanachama na mashabiki wa Yanga mkoani Mtwara wametakiwa kushiriki kikamilifu kukamilisha zoezi la uchangiaji wa timu yao ambalo litahitimishwa kimkoa mwishoni mwa wiki hii. John Kasembe ana taarifa zaidi.
Akitoa taarifa rasmi la zoezi hilo, katibu wa tawi la Yanga mkoani Mtwara Yusufu Mpame amesema wakati tawi lake likihitimisha na kutaka kuwakilisha kadi 15 za mchango zenye thamani ya shilingi milioni 15 zilizopokelewa, tayari imewataka wapenzi, wadau na washabiki na wanachama wa Yanga kuhitimisha kwa hafla maalum inayotarajiwa kukamilisha taratibu zote za mchango.
Utaratibu ambao tumeupanga ni kwamba kwanza kutakuwa na mchezo jioni kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Kiasi kitakachopatikana kitakuwa sehemu ya kwenye tukio la mwisho Bandari Club. Tumeandaa kwa sababu ni dina. Kwa dina yetu tumeiandaa katika madaraja. Tumegawa daraja la juu kabisa, meza moja ya shilingi 500,000, meza hii ya watu wanne. Kwa hiyo watu wanne watachangia shilingi 500,000. Lakini kuna meza ya shilingi 300,000, pia watu wanne watachangia hiyo shilingi 300,000, na kuna meza ya shilingi 200,000 kwa utaratibu huo, pamoja na meza ya shilingi 80,000.
Hili zoezi ambalo tunataka tulifanye kwamba kila mmoja ambaye anaguswa, kama yeye ni mkereketwa, ni mdau, mwanachama wa Yanga ambaye yupo karibu na mkoa wa Mtwara, mawilayani huko na vijijini mote, tulikuwa tunajaribu tu tunawaombeni tuje tuonyeshe ushirikiano na Mtwara tu ambao tunaguswa na timu yetu ya Yanga ili tuone mafanikio tunayepushi katika timu yetu ya Yanga.
Yaani tunairudisha kwenye ubora wetu Yanga kwa njia ya bakuli na tuiachi bakuli.
Tunaomba tukutane tuhudhurie kwa wingi na Ngwanda. Tukishatoka pale kwa Singenge kila kitu, safari Bandari Club.
Michango hiyo inayotarajiwa kukusanywa kwa mujibu wa viongozi hao itawakilishwa makao makuu ili iendane sambamba na mwisho wa zoezi hilo lililoandaliwa kote nchini. Kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi amezitaka timu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL, Ligi Daraja la Kwanza FDL pamoja na Ligi Daraja la Pili SDL kufanya usajili kwa kufuata mahitaji ya timu. Salum Madadi amesema timu nyingi hazifanyi vizuri kwenye ligi kutokana na kutofuata mahitaji ya benchi la ufundi, ambapo mwisho wa siku hukosa kile walichokitarajia.
Huu ndio wakati wa kujitengenezea mazingira mepesi kwenye mashindano ya kimataifa na mashindano ya ligi yetu, kwa sababu kuna siri mbili kubwa. Moja, kusajili vizuri. Ukisajili vizuri unapunguza tension wakati wa maandalizi, unapunguza tension wakati wa mashindano, maana una timu nzuri na pengine unaweza kuokoa hata gharama, kwa sababu kama una timu mbovu kwenye mashindano utalazimika kutumia gharama kubwa sana ili timu ifanye vizuri, ibadilike iwe nzuri. Lakini madhari umeshakosea tangu kwenye usajili, itakusumbua sana.
Ukikitumia vizuri kipindi hiki cha usajili, ukasajili vizuri, basi unajitengenezea wepesi fulani kwenye mashindano, iwe ya kimataifa au ya nyumbani.
Wachezaji zaidi ya 200 kutoka mikoa mbalimbali wamejitokeza kufanya usajili katika timu ya Singida United baada ya viongozi wa timu hiyo kutoa tangazo la kuwataka wachezaji wenye vipaji kujitokeza ili wafanye usajili, na watakaofanya vizuri watasajili kwenye timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu. Emmanuel Amasi ana taarifa zaidi.
Ama hakika wachezaji wengi kutoka maeneo mbalimbali nchini wamejitokeza kujaribu bahati zao kwa kufanya usajili katika timu ya Singida United, na wachezaji 25 kati ya 200 waliojitokeza ndio watachaguliwa, na baada ya hapo wataendelea kuchujwa na wale wakali wa soka watakaopata bahati ya kuchaguliwa watajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya Singida United kitakachoshiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao. Wachezaji waliojitokeza kufanya usajili na matumaini lukuki ya kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Singida United.
Na mimi of course ilikuwa ni determination yangu kwamba msimu ujao wa ligi Kuu Tanzania Bara lazima nicheze kwenye klabu moja wapo cha ligi kuu.
Mategemeo yangu mimi ni kufanikiwa kuja kucheza Singida United.
Na naamini ninachokifanya. Naombeni tu mashabiki wa mkoa wa Sumbawanga na vijana wengine tujitume ili kufanikiwa kufikia malengo.
Kocha Peter Magomba ndiye amepewa jukumu la kuchagua wachezaji, na je, anaonaje vipaji vya wachezaji waliojitokeza?
Ni wachezaji wazuri, lakini inavyoonekana ni kwamba kule walikotoka wanakosa mafunzo, basic football knowledge. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja ukimwangalia utaona kwamba ana kipaji cha uchezaji.
Usahili wachezaji watakaojiunga na kikosi cha timu ya Singida United katika msimu ujao wa ligi utachukua wiki mbili tu. Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Wadau wa michezo ya Shotokan Karate wameomba kujitokeza kwa wingi kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu wa viongozi wa chama hicho utakaofanyika Julai 21 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Wito huo umetolewa na ofisa habari wa BMT Frank Mgunga wakati akitangaza mchakato wa zoezi la uchukuaji fomu ambalo limeanza hii leo.
Sifa ya kwanza kabisa, mgombea lazima awe ni raia wa Tanzania, lakini pia awe na elimu inayoanzia kidato cha 4 na kuendelea, lakini pia awe na ujuzi wa kutosha wa mchezo wa Shotokan Karate, pamoja na awe na uwezo wa utawala na asiwe na uchu wa madaraka. Tunatoa wito kwa Watanzania wote wapenda michezo pamoja na wadau wa chama hiki kuweza kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu na kuweza kuwania katika nafasi mbalimbali ya chama hiki. Watu wasiwe waoga. Kama mtu ni kiongozi unajiamini, basi njoo uchukue fomu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba chama hiki kinapiga hatua.
Ni siku ya nne tangu kuanza kwa michezo ya UMISETA inayoendelea mkoani Mtwara, na inaelezwa kuwa timu zilizoshiriki zimekuwa na ushindani mkubwa kuliko ilivyotarajiwa. John Kasembe anarejea tena.
Ni katika viwanja vya chuo cha ualimu TTC mkoani Mtwara, michuano ya UMISETA ikiwa inaendelea. Leo hii tutaangazia mchezo wa volleyball, ambapo baada ya michuano hiyo wachezaji wa timu zote wakiwa wanaelezea changamoto na mafanikio ya mechi hizo.
Changamoto kubwa ya mkoa wetu, japo katika hiyo nusu kama tunashinda tuna afu nyingine tunafungwa, ni kutokana na udhaifu wetu. Sisi ni wadogo wadogo, umeona, afu mikoa mingine ni warefu.
Timu yetu ni nzuri, ina wachezaji wazuri, ila wapinzani wetu na wenyewe ni wazuri, walijitahidi kushindana, ila ni hali ya mchezo.
Na je, viongozi na matimu kochi wanazungumziaje hali ya michuano hii?
Hali ya michezo ya UMISETA kwa mwaka huu kuna ushindani mkali sana, kwa sababu kila timu inaonyesha una ushindani. Kwa sasa hivi bado tuko kwenye hatua ya makundi, ambapo karibia kila mkoa umecheza Mechi tatu tatu. Kwa mpaka kufikia kesho ndo tunaweza tukawa tunafikia kumaliza hatua ya makundi ili tuingie hatua ya robo finali.
Na timu yangu tumeiandaa vizuri, tumefanya mazoezi, lakini makosa madogo madogo tu ya wachezaji unaweza kuona tunapoteza haba game, lakini baadhi ya game tunashinda, zingine tunapoteza. Ni kwa sababu tu ya mapungufu madogo madogo.
Kiujumla sisi tulijiandaa vizuri, lakini kwa sababu ya ugeni wa mazingira, ikumbuke tumetoka Shinyanga, sehemu ambako kuna jua kali, lakini tumefika huku kwa siku ya kwanza, kwa kweli matokeo hayakuwa mazuri.
Ni burudani zinazoendelea katika viwanja vya TTC mkoani Mtwara, ambapo mashindano haya ya kitaifa yameleta burudani kubwa ambao jamii ya mazingira ya mkoa wa Mtwara imeshiriki hapa kuweza kupata burudani mbalimbali. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Asante John Kasembe, na taarifa hiyo ya John Kasembe inatufikisha tamati ya Mshike Mshike kwa siku ya leo, na nikwambie tu kwamba usiondoke ndani ya TV yako. Muda si mrefu uchambuzi wa mechi kati ya Tanzania dhidi ya Misri unaanza na saa 4 kamili ndo mechi yenyewe. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema.